Naomba ufungue Wakorintho wa pili haraka haraka, nifundishe kidogo afu tuombe tena na tuweze kuruhusu kwenye nyumba. Uwe na Biblia unapokuja kanisani. Fungua Wakorintho wa pili. Fungua Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 10. Somo langu andika kutoka katika ngome. Kutoka kwenye ngome. Somo langu andika ni kutoka kwenye ngome. Kutoka kwenye ngome. Kutoka kwenye ngome. Wakorintho wa pili ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa hivi. Basi mimi Paulo, tunaanzia ile mstari wa kwanza. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Mstari wa pili, naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri wa udhibiti ambao naihesabu kuwa nao juu ya wale wanaozania ya kuwa sisi tunanenda kwa jinsi ya mwili. Kwa wale wanaozania kuwa sisi tunanenda kwa jinsi ya mwili. Mstari ule wa tatu, amani baraka kwangu. Mstari wa tatu, maana ingawa tunanenda katika mwili, maana ingawa tunanenda katika mwili mkato. Ingawa maana yake ni kwamba ijapokuwa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Hebu sema hata kuangusha ngome. Sauti tena, hata kuangusha ngome. Hebu tena tuanze mstari ule wa tatu. Tuanze mstari wa tatu. 1, 2, 3. Maana ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa kumbuka somo letu ni kutoka kwenye ngome. Biblia inatuambia ingawa tunanenda katika mwili, na ninafundisha kutoka kwenye ngome. Ngome ni nini? Ngome ni nini? Ngome huwa ni shimo fulani ama uzio fulani katika ulimwengu wa roho ambao unaweza ukamweka mtu ndani na akajificha mle ndani ama akawepo mle ndani pasipo kujulikana ama kueleweka kama yumo mle ndani. Ni kama shimo fulani hivi. Ni shimo ambayo mtu anaweza akawekwa mle ndani ama akajificha mle ndani na asiweze kujulikana na asiweze kufahamika kama yumo mle ndani. Kwa hiyo anakuwa amezingirwa ndani ya ngome fulani. Sa ngome ni shimo. Shimo. Sa napoongelea shimo, nataka uelewe hivi. Shimo yoyote ile Ina aina fulani, kuna aina fulani ya shimo. Ina maana hivi, kuna shimo la choo. Ina maana ile shimo ndani yake ni la choo, ni shimo lakini la choo. Linaitwa shimo la choo kwa sababu kuna matumizi ya ile shimo ambayo ni matumizi ya choo. Inakuwa ni shimo ya choo, ijapokuwa ni shimo lakini inakuwa ni shimo la choo. Ijapokuwa ni ngome, lakini inakuwa ngome ya kitu fulani. Nisikilize vizuri. Ikiwa ni shimo ambayo tunatupia yani vitu takataka, uchafu fulani, tutaita ni dampo, shimo la uchafu. Ni shimo lakini tunaliita shimo la uchafu. Nataka mtu anielewe vizuri. Mfano lile shimo pia, naongelea shimo ili nielewe vizuri, ngome ile shimo pia. Ile shimo mkiwepo mna nyoka mle ndani, ambao kuna nyoka wengi ndani ya shimo ile. Lile shimo litafahamika, litajulikana kama shimo la nyoka. Kwenye shimo mle kuna nyoka wengi, inakuwa ni shimo la nyoka. Kwenye shimo mle ndani mkiwepo na simba, ndio maana Biblia inatuambia Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Ni tundu limeitwa shimo la simba kwa sababu ndani ya lile shimo kuna simba ndani yake. Sikiliza vizuri na kuelekea na wewe. Kwa sababu kuna simba ndani yake, lile shimo likaitwa shimo la simba, tundu la simba. Ina maana mle ndani kuna simba. Kwa hiyo Danieli alipotupwa mle ndani, alitupwa kwenye shimo ambayo ndani yake kuna simba, tundu la simba. Tanielewa vizuri na kuelekea na wewe. Tukiwa kwenye shimo ambalo mtu akidumbukia mle ndani anakufa. Hakuna aliyeingia mle ndani akashindwa akatoka mzima. Ile shimo inaitwa shimo la mauti. Shimo la mauti, ukiingia mle ndani hauwezi kupona, lazima ufe. Shimo la mauti. Amen. Shimo la nini? La mauti. Meshach, Shadrach na Abednego walitupwa kwenye tanuru ambalo lilikuwa la moto. Tunasema shimo ambalo ni la moto, kuna moto huwa inawaka ndani ya shimo ile. Kwa nini nataka natoa mifano yote hayo? Tunapoongea ngome, nimeita tu ngome, lakini kuna namna unaweza ukawa kwenye ngome ya umaskini, unaweza ukawa kwenye ngome ya magonjwa, unaweza ukawa kwenye ngome ya kukataliwa, unaweza kuwa kwenye ngome ambayo imekuzingira ni ngome ya aina fulani. Siongelee ngome ya ambayo iko empty, siongelee shimo ambayo liko empty. Naongelea shimo ambao umefungwa kwenye shimo ambao ni shimo la simba, ama ni shimo la mauti, ama ni shimo la kukataliwa. Ya, ni ngome ya aina fulani. Nimeita ngome, sijaita ngome ya aina gani, kwa sababu baada ya kufundisha vizuri ndio utanielewa. Inawezekana umewekwa ndani ya ngome ya aina fulani kwenye maisha yako. Upo kwenye ngome ya kutokuinuka, ngome ya umaskini, ya magonjwa, ngome ya laana ya ukoo, ambayo ile laana imetengenezwa kwamba ngome imekuzingira, ambao hauwezi ukatoka mle ndani mpaka uivunje ile laana ambayo imekuwa kama ngome, ni mwamba, mpaka uipomoe ndio uweze kutoka. Tukiwa tunaomba maombi kwamba natoka kwenye magonjwa, elewa kwamba magonjwa yako yametengenezwa kuwa ya aina gani. Natoka kwenye umaskini, lazima uelewe umaskini wako umetengenezwa kwa namna gani. Natoka kwenye hali ya kukataliwa, katika hali ya kutokuolewa, hali ya kutokufanyikiwa, hali ya kutokuinuka, lazima uelewe imetengenezwa kwa aina gani.
Ukisema tu natoka, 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 na wakati imetengenezwa kama shimo ndefu, lazima ujue natoka kwenye shimo ya aina fulani, natoka kwenye ngome ya aina fulani. Lazima uipasue ile ngome ili utoke kwenye ile hali ambayo imetengenezwa, ile tatizo lako ambalo limetengenezwa kama ngome. Sikiliza vizuri. Ukianza kuelewa na kuomba maombi hayo, ina maana utakuwa na uwezo kuipasua tatizo lako ambalo limetengenezwa kama ngome kuzingira wewe, ili usiweze kuenda kwenye baraka yako. Kwa hiyo wewe kuomba tu maombi ya kawaida haikusaidii kwenda. Lazima ukuwe na nguvu, yani upokee ya kuipasua hii ngome ya magonjwa, hii ngome ya kutokuolewa ambayo imesha kuzingira. Ukiipasua ndo sababu ya wewe kwenda. Sasa Paulo anaongea vizuri, anakuambia hivi namna kuipasua hii ngome, ingawa tunanenda katika mwili. Sikia Paulo anavyoongea ili mtu sawa aelewe vizuri. Ingawa tunanenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ndio nataka nifundishe hapa vizuri mtu aelewe. Ingawa tunanenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ina maana hivi, kwa hali halisi sisi ni binadamu ambao tumevaa mwili. Kwa hali halisi sisi ni wanadamu wenye mwili. Na matatizo yanayotupata sisi wanadamu yanatupata kwa hali ya mwili. Nisikilize vizuri. Shida inayotupata sisi wanadamu ni kwa hali ya mwili. Mfano ulikuwa na mchumba wako, nisikilize. Mfano ulikuwa na mchumba wako. Alafu mchumba wako imetokea mdogo wako ama rafiki yako ama jirani yako amempeperusha yule mchumba wako. Kwa whatever happened, kwa lolote ambalo limejitokeza, akasema mimi nimekuacha kwa sababu ya fulani ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hali ya kawaida we kama binadamu unasikia moyo unaumia sana. Yaani mchumba wangu kabisa fulani amekuwa sababu. Unachukua hatua ya kwenda sasa kumface yule rafiki yako, kumfuata ndugu yako, unaanza kumpiga makofi ya kimwili. Unaweza kumshambulia katika hali ya mwilini. Kanisa nisikilize vizuri. Unaanza kutukana naye sana. Paulo anatuambia hivi, sikiliza, ijapokuwa tunaishi katika mwili, tunanena katika mwili na matukio yanatupata katika hali ya mwili. Kwa hiyo matukio yanapokuwa yanatupata katika hali ya mwili, hatutakiwi kufanya vita kwa hali ya mwili. Lazima tuelewe kama sisi wanadamu, ijapokuwa sisi tupo katika mwili na mambo mengi yanatupata kwenye mwili, tukiumwa magonjwa ni kwenye mwili. Mfano huyu baba anasikia hali ya udhaifu wa magonjwa, ni mwili ndio inaonekana magonjwa, kiuno kinauma, mgongo nauma, miguu inauma, anaenda hospitalini kupima, anaambiwa hawaoni ugonjwa wowote, lakini katika mwili anaumwa. Ijapokuwa sisi ni mwili, tunaishi kwenye mwili na matukio yanatupata kwenye mwili, lazima tuelewe kwamba hii hali ambayo inatupata kwenye mwili tunaanza kupambana sasa ili kutoka kwenye hali ya mwili, kutoka kwenye matatizo ya kimwili, nipone magonjwa haya, nitoke kwenye hali hii. Anakuambia ijapokuwa tunanenda katika mwili, lakini vita vyetu inamaanisha kupambana ili tuweze kutoka kwenye hali hiyo ambayo inatusumbua kwenye mwili. Hivyo vita vyetu hatuvifanyi kwa namna ya mwili. Sikiza Paulo anavyoongea vizuri kumuelewesha mtu. Hivyo vita hatupambani kwa namna ya mwili. Au bebi upanga ama maneno mabaya kwenda kumtukana jirani yako ambaye amefanya sababu mchumba amekuacha. Kwa nini anaongea hivyo? Anakuambia vita vyetu si juu ya mwili, bali hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Anakuambia si za mwili, ina maana kupigana makofi, kutukanana, hivyo sio vita vyetu, japokuwa sisi tunapata shida katika hali ya mwili, lakini silaha tulionayo ina nguvu katika Mungu. Mungu ameiwezesha, Mungu ameitia nguvu ya kuangusha ngome. Sasa hii ngome, na maana hii ngome ndo sababu ya matukio kutupata katika hali ya mwili. Sasa ijapokuwa Katika hii ngome iliyopo, ngome ya magonjwa, ngome ya tatizo lolote, inatupata kwa hali ya mwili, lakini hatutaki kufanya vita vya kimwili. Lazima tufanye vita vya kiroho ili kuiangusha hii ngome. Paulo anatupa namna ya kuiangusha hii ngome. Ina maana hii ngome si hali ya mwilini. Hii ngome si ya mwilini. Ngome inayokuzingira ni ngome ya rohoni, ijapokuwa inakutesa kwa hali ya mwili. Sikiliza vizuri, sema amen. Nataka niongee vitu vizuri mnielewe. Unajua mwanadamu, tushafundisha mwanadamu ana sehemu ngapi? Mwanadamu ana sehemu ngapi? Mwanadamu ana sehemu ngapi? Tatu. Sema tatu kwa sauti. Kwa sauti tena sema tatu. Mwanadamu ana sehemu tatu. Na mwanadamu ambaye anatakiwa afanyikiwe zaidi ni mwanadamu ambaye anaelewa ile ambayo nitalifundisha hapa. Mwanadamu ana sehemu tatu. Mwanadamu ni roho, nafsi, mwili. Sema roho, sauti roho, nafsi, mwili. Toa sauti tena, sema roho, nafsi, mwili. Sauti tena, sema roho, nafsi, mwili. Mwili uko wapi? Touch your body please. Gusa mwili wako. Kila mmoja amegusa mwili wake. Mwili wako una hali gani? Can I ask nataka kuuliza hali ya mwili wako. Mwili wako unajisikiaje? Unasema unauma sehemu, si ndivyo? Amen. Na maumivu mguuni, mwingine ana maumivu tumboni, kichwa kinamuuma. Mwili wake una maumivu. Amen. Sawa? Roho yako iko wapi? Roho yako iko wapi? Ipo ndani. Touch your soul. Hebu gusa roho yako. Utaigusa roho kweli? Wewe. Amen. Roho haiguswi. Sawa? Sasa Biblia inatuambia hivi, ijapokuwa sisi sasa ni mwili na tunaenda kwa hali ya mwili, tunapata matatizo kwa hali ya mwili, tunavaa kimwili, tunaishi kimwili, lakini tujielewe kwamba sisi si mwili, si wa mwilini. Sisi si mwili, sisi ni roho. Hii hekima ukianza kuelewa sisi ni roho, ina maana sasa kumbe mwanadamu iko hivi, mwanadamu iko hivi, mwili huu hapa, roho hii hapa. Ina maana roho imo ndani ya mwili, roho ndio inaifanya mwili itembee, roho ndio inaifanya mwili ipumue, roho ndio inafanya mwili iishi. Roho ikitoka mwili hainaga chochote. Roho ikiondoka mwili umekufa. Roho ikiondoka mwili haipigi hatua yoyote. Kwa hiyo ina maana kinachofanya mwili uwepo, sikiliza vizuri, kinachofanya mwili uwepo ni nini? Sauti. Kinachofanya mwili uwepo ni nini? Tena sauti. Kwa hiyo ina maana ijapokuwa sisi tupo katika mwili, ina maana kinachofanya mwili wetu uweze kuwepo na uweze kuishi ni roho. Tuko pamoja? Sasa hii roho ambayo naiongelea, hii roho ikiwa kwenye tatizo, ikiwa kwenye mateka, ikiwa kwenye kifungo, ikiwa kwenye ngome, inaifanya mwili iwe dhaifu, inaifanya mwili iweze kuwa na magonjwa. Hii roho ambayo haionekani kwa macho lakini ipo. Niliwahi kufundisha kwamba kanuni ya roho huwa hailali. Ikifika majira ya usiku, ikifika majira ya usiku, mwili huwa na nafsi huwa vinalala, lakini roho huwa inatoka kwenye mwili. Roho inapotoka kwenye mwili inatembea tembea. Ndo maana mwanadamu anaota ndoto. Ndio maana mwanadamu anasema jamani, nimeota ndoto niko Ukerewe, ijapokuwa yuko Mwanza. Nimeota ndoto niko Sumbawanga, ijapokuwa yuko Mwanza. Ina maana roho yake imeenda hadi Sumbawanga. Sasa hii roho ina uwezekano wa kukamatwa na wachawi na ikawekwa kwenye ngome ya magonjwa ya aina fulani. Nisikilize sasa vizuri. Hii roho inapotekwa, roho inapofungwa, roho inapokamatwa, ina maana inashushwa isiendelee. Inakamatwa roho, inazingirwa roho. Hii roho ikizingirwa, inazingirwa, imewekwa kwenye ngome ya umasikini. Ni roho, sio mwili wako, ni roho yako.
It's not your body, but naongelea roho, ni roho yako, sio mwili wako. Roho imewekwa kwenye ngome ya magonjwa, imewekwa kwenye ngome ya kutokuolewa, kwenye ngome ya maskini, kwenye ngome ya kutokuinuka, kwenye ngome ya kutokufanyikiwa. Ni roho. Na roho hii ndo sababu, maana baraka zote za mwanadamu huwa zinaanziaga rohoni. Mungu alimbariki mwanadamu katika ulimwengu wa roho, na maana roho yake, na maana connection ya mwanadamu na Mungu huwa ni roho. Mungu haongeagi na mwili, maana Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Mungu anaongeaga na roho. Ukilala usiku ndio Mungu anakuletea ndoto yako. Na ndio maana unasikia roho yako inatamani kuomba, roho yako inatamani kufunga, roho yako inatamani kwenda kanisani. Ni Mungu ndio anaongea na roho yako. Mungu aongee na mwili. Sasa roho ikitamani kuomba, roho ikitamani kufunga, ndio inaamurisha sa mwili. Ina maana tukio linaonekana ndani ya mwili, fulani amefunga, fulani ameenda kanisani. Ina maana roho inaimarisha mwili iende kanisani, fulani ameenda kanisani. Ni roho imetaka. Sikiliza vizuri. Sasa hii roho ikiwa kwenye ngome ya kutokuinuka, ipo kwenye ngome ya umasikini, ipo kwenye ngome ya magonjwa, inaifanya mwili iwe dhaifu. Mwili ni mgonjwa. Mwili hata ukinywa dawa ya aina gani, unapata maumivu ya kawaida yanaisha kidogo ya mwili, kesho tena yanarudia. Kwa maana roho ipo kwenye ngome ya magonjwa. Roho ipo kwenye kifungo cha kutokufanyikiwa. Roho imewekwa kwenye ngome ya aina, ina maana imezingirwa katika ulimwengu wa roho. Ijapokuwa mwilini unaishi, mwilini unavaa, mwilini unakula, mwilini unaenda vizuri, lakini roho katika ulimwengu wa roho imekamatwa kwenye ngome ya kutokuinuka. Ina maana ukianza biashara, biashara haitaenda sana. Itaanza biashara, ikifika kwenye fulani inaporomoka. Kwa sababu gani? Hii roho ambayo ndio empowered ya kuifanya biashara iinuke, hii roho ipo kwenye ngome, imekamatwa. Ili biashara iende, lazima kwanza roho yako iwe huru. Kufanyikisha chochote kile ukifanyikisha kwenye maisha yako, lazima kwanza uanze kuifanyikisha roho yako iwe huru, iwe na uwezo kuinuka, iwe isiwe mateka, isiwe kwenye kifungo, iwe free, iwe na uwezo kuinuka kwenda, ndio itaifanya unachokifanya mwilini kiweze kwenda juu. Sasa ukiwa kwenye ngome, hata kama tukifanya chochote, tunakupa hela, tunakusaidia, lakini roho yako ipo kwenye ngome ya aina fulani. Na ndio maana Paulo anatuambia kwamba ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na maana maisha yetu yakiwa magumu kwa hali ya kimwili, unahisi biashara ngumu, usipaniki kwa hali ya kimwili. Unahisi watu wanakukataa, usipaniki kwa hali ya kimwili. Unahisi biashara, unahisi hauna hela, unahisi magonjwa, usipaniki. Lazima tufanye vita. Hatufanyi vita kwa jinsi ya kimwili, kwa maana silaha zetu, tukiongelea silaha, tutaenda kwenye Waefeso, tutaona silaha yetu ni ipi. Silaha zetu si juu ya mwili. Hatupigani mateke, hatutukanani, hauendi kumchamba mtu eti wewe ndio unaniroga, wewe ndio unanifanyia. Hapana. Ina maana wewe ingia kwenye maombi, ni katika Bwana. Lazima uingie kwenye maombi kuanza kuangusha ngome na kuzuia kwenda juu, ngome na kuzuia kufanyikiwa, ngome ambayo inaikufunga muda mrefu, inaikuzuia usipate kazi, usipate ajira. Lazima uwe na silaha za kuanza kuangusha hii ngome ambayo roho yako imetekwa ngomeni fulani. Sasa sijui hiyo roho yako wewe ipo kwenye ngome ya aina gani. Sikilize vizuri kanisa, unisikilize. Kila mtu, everyone, kila mtu, na kama uelewi naomba usikilize leo unielewe. Kila mtu mwenye hekima na mwenye kufaulu lazima hawa anajua roho ipi ama tatizo lipi ambao linamkosesha. You must know. Mtu yote lazima uwe na akili ya kujielewa. Tatizo gani ambalo linakukosesha kufaulu? Tatizo gani ambalo linakukosesha juu ya maisha yako? Kuna baba mmoja alikuja hapa. Huyu baba ni msomi, ana IT. Amesoma, ni msomi sana. Alafu alikuja hapa naomba sana, naomba nalia sana.
Baadaye aliponiona mimi nimekaa pale, akatamani anifuate. Lakini mimi nilikuwa naomba. Nikamwona anatamani, ikabidi nimuite. Sikiliza vizuri. Nilivyomuita nikamuuliza nini shida ni nini? Analia sana naomba. Anasema mchungaji, mimi sijielewi ni nini. Sielewi ni nini. Natamani kumtumikia Mungu. Natamani nikae vizuri na Mungu. Nahisi nifanye kazi zangu vizuri, nifanyikiwe. Lakini huwa nashindwa, na sijui kwa nini siendelee. Nikamuuliza swali moja hivi. Ukitaka ujue sababu ni nini, lazima uelewe hivi. Jua tatizo tabia mbaya, yani shida, tatizo ambalo tabia mbaya ambalo kwenye maisha yako unaona ni sababu la kukosesha kuinuka, ambao unaona ni sababu ya kukorofisha na Mungu, ni sababu pia ya kufanya maisha yako usifu. Unajua there is something which you can do ambacho unasikia roho yako haipendi, unachukia, hauna amani na hicho kitu, haufurahii. Nitafundisha, nakupa tu introduction wiki kesho ndio nitafundisha hili sana ili watu waangushe ngome. Napoongelea ngome utaelewa. Utajua kuna tatizo la muda mrefu sana wewe linakufelishaga kila wakati, bali hilo ni ngome tayari. Nitakufundisha utaelewa na utaanza kupambana. Hata kama ukifunga utafunga ili kuangusha ambayo ngome ambayo naifundisha ngome, utajua ngome yako ni ipi. Halo? Sema amen. Nilivyomwambia yule kijana akamwambia, angalia tatizo ambalo wewe mwenyewe unaona ni tabia ambayo kweli ni sugu sana kwako, na inakufanya ukilitenda kwanza unachukia. Namba 2, huwa linakukorofisha na upendo wa Mungu. Namba 3, huwa linakuingiza kwenye hali hata ya kutokuwa na amani na watu. Ni lipi? Lazima uwe na jambo, lazima ulijue. Akaniambia mchungaji, ni kweli. Ni nini? Akaongea taratibu, pombe. Sikia? Akaongea taratibu nini? Pombe. Akaniambia ulevi. Ulevi. Unaona? Ulevi. Moyo wake unatamani akae na Mungu vizuri. Moyo wake unatamani amtumikie Mungu. Moyo wake unatamani afanyikiwe. Lakini akipata hela anaenda kwenye nini? Kwenye pombe. Sikiliza vizuri. Nikamwambia hii pombe ndo ngome yako ambayo inakufunga usiinuke. Hivi naongea na watu. Nikamwambia hii pombe, tabia ya kunywa pombe ndo roho yako imefungwa kwenye ngome hii ambayo inakufanya usiweze kufanya kile ambacho unachokitaka kufanya. Pili, inakufanya usifikie kiwango kile ambacho unakisikia uweze kwenda. Wewe ni IT lakini hufanyi hiyo kazi yako. Akasema ni kweli mchungaji. Ni kweli baba, ni kweli. Nifanyeje? Nikamwambia cha kufanya, ingia kwenye maombi ya kuangusha ngome. Nikamwambia ingia kwenye maombi ya kuangusha ngome ya nini? Ya ulevi. Nikamuuliza swali, unapoangusha ngome ya ulevi, tabia yote lazima uelewe imeanzaje. Nikamwambia swali, imeanzaje? Je, limo ndani ya ukoo? Ni la ukoo? Baba yako nani mlevi sana? Ndugu zako ni walevi? Akasema hili la ukoo, yani na mtoto mdogo. Nikamwambia ni ngome nzito. Amen, naongea na watu. Akasema ni ngome nzito. Na ndio maana nasema uelewe kwamba kuna shida, unakuta tu unataka kupata mchumba anayayuka, mchumba anayayuka. Elewa shida ni nini? Anza kuelewa kwa tatizo kuna hili wani la kwaga. Anza kuelewa linatoka likuanzia kwenye familia. Ujue ni ngome nzito la kuangusha kweli kweli. Nikamwambia basi anza kupiga ngome ya ukoo ya upombe ikuachie. Piga, angusha hii ngome, na maana roho yako ipo kwenye mateka, ipo kwenye ngome ya upombe ya ulevi ambaye inakusababishia usiende. Akalia sana. Nikamwambia utafanyaje? Nikamwambia Roho Mtakatifu. Nikamwambia neno hili, huwa naomba hivi, huwa naomba hivi. Na wewe unisikilize. Nikamwambia namba 1, huwa naomba hivi. Roho Mtakatifu aliyekuokoa, Mungu aliyekuokoa akakuokoa yeye, na akuokoe pia na tabia mbaya ambazo huzipendi. Ukimaliza kuomba ya maombi, anza kuvunja na kupomoa hii ngome, ikuachie ili uweze kwenda kwenye hatima yako. Natoa mfano kwa ajili gani? Mfano ambao nautoa ni mfano ambao na wewe ujielewe.
Kuna namna unakuwa mtu mwenye hasira ya kuchukia, mimi pale hamna sifanyikia wale. Elewa kwamba kuna ngome ipi ambayo imekufunga ndio sababu ya kutokuinuka. Ni ngome ya uongo, la uzinzi, upombe, kuiba, unafiki, kutoka roho mbaya, uvivu. Unajua kuna ngome ya uvivu, mtu mvivu, kutokuweza kuomba, kutokuwa na moyo hata kusaidia wengine. Yaani elewa kinachokupa udhaifu ambacho kimesha kuzingira kuwa ngome, ambao unatakiwa uvunje ili uweze kwenda kwenye hatua nyingine. Je, magonjwa, unajua magonjwa pia ni ngome, tena ni mbaya. Amen, nataka kufanya usiende. Kila unapotaka kwenda magonjwa yanainuka. Ukijisikia sasa ile hapa nina afya njema ya kusimama sasa kufanya mambo yangu. Kesho kutwa tena unaenda kupima tena UTI sugu, malaria, amiba. Hii mbona siponi, mbona hii hali haishi, mbona hivi? Imekuwa ni ngome katika ulimwengu wa roho ambayo inakuzingira, inafanya usipande. Ili tuweze kwenda juu lazima tuangushe hizi ngome. Kwa nini nimetoa mifano hayo? Tutaomba maombi yafuatayo. Kuna maombi utaomba wewe mwenyewe kuvunja ngome yako ambayo unaijua wewe. Tuko pamoja? Na kuna maombi ambayo tutaomba ya kuvunja kabisa ngome ya kichawi ya katika ulimwengu wa roho. Wachawi tu wanazingira ili mtu asiweze kufaulu. Tunasema ya ulimwengu wa roho ambayo inafunga anga yako usiweze kwenda. Lakini tutashughulikia ngome ya kwanza hapa. Angalia sana. You can take step. Labda kuna marafiki wanakukosesha, kuna uongo, tabia mbaya, umbea, unafiki, ngome hii. Paulo anapotuambia ijapokuwa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sisi si wa mwilini ijapokuwa tumevaa mwili. Mambo yakiwa magumu hatupambana naye kimwili. Kwa nini sifanyikiwi? Kwa nini siolewi? Unachukia. Hivi kwa nini nakuwa kwa chika chika unachukia? Lazima uelewe, usishindane kimwili. Kuna ngome katika ulimwengu wa roho yako imefungwa, ipo kwenye ngome hiyo. Unatakiwa upigane vita katika ulimwengu wa roho. Pigana vita ya kuomba. Na ndio maana Jumanne nilifundisha sana kwa ajili ya maombi, nguvu ya maombi. Nilifundisha sana watu kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili kuangusha. Nimesema tena nikafundisha maombi ya kutegemea uombewe hautafaulu hatima yako. Mtu yoyote ambaye ana kiu ya kufika mahali, mtu yoyote ambaye anataka apenye, lazima awe na nguvu ya maombi ya kujiombea mwenyewe. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ingia kwenye maombi ya kujiombea, omba kuangusha ngome na kuzuia. Angalia kuna upinzani gani ambaye anakuzuia usitimize ile kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ingia kwenye maombi, vunja hiyo. Angalia, nitavunja mchana, nitavunja usiku, na ni vizuri at night, usiku. Saa 6 za usiku tu anza kuomba maombi hayo. Angusha kila ngome ambayo unaona ni sababu ya kurudisha nyuma kimaendeleo. Tamaa, kuna wengine wana tamaa ya pesa, wengine tamaa tu ya mambo mazuri, wengine tamaa ya vitu fulani fulani tu, ana tamaa. Angalia ngome ambayo inakuzuia, angusha. Tunapokuwa mwilini tusifurahie maisha yetu ya mwilini. Tukifanya mwilini hatuendi sana. Lazima tupambane ya rohoni ili tuende zaidi. Kipi kinakuzuia kufikia hatima yako? Nimefundisha sana. Usipambane na maisha kwa sababu ya kula. Fight about your destiny. Pambana kwa ajili ya hatima yako. Ni heri unyimwe chakula, ni heri utukane, ni heri ukose, lakini pambana mpaka uhakikishe hatima yako imeonekana. Pigana vita ili hatima yako ione. Fight, angalia kipi kinanikosesha. Natamani kusoma lakini nikienda shuleni naanza kutamani haya, naingilia haya, nakuwa na tamaa ya hivi, nafanya na feli. Jua hii ni ngome, acha anza kuangusha hii ngome inakufanya ufeli.
Natamani kuwa mfanyabiashara mzuri, nikianza tu biashara, baadaye nikipata tu hela kidogo naanza anasa, naanza haya, naanguka tena. Jua hii ni ngome, piga hii ngome ambayo inakufelisha. Angalia ni kipi kinakufelisha ambaye ni ngome imeshakuzingira. Kama ni ngome ya kushindwa kutumia mali vizuri, angusha hii ngome yako. Angusha, sema naangusha kwa jina la Yesu. Sauti, sema naangusha kila ngome. Sijasikia sauti ya mamlaka. Sema naangusha kila ngome inayonizingira, inayonizuia nisisonge mbele, inayonizuia nisifikie hatima yangu, naiangusha kwa jina la Yesu. Sema anguka. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zina uwezo hata kuangusha ngome. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi huwa vinamzingira mtu. Naomba nikwambie ukweli ambao umejificha kwako, lakini kuna neema fulani huwa unaiona kwenye ndoto. Kuna watu mnaota ndoto mnapanda milima sana. Unaota ndoto unapanda milima. Si mara moja mara mbili unaota ndoto unaenda mahali unaona kuna beria, watu unazuiliwa na kitu, unataka upite unazuiliwa, unashindwa. Kuna uzio mkubwa unayekuzuia katika ulimwengu wa roho. Roho yako unaizuia, haitaki iende. Angusha ngome katika ulimwengu wa roho. Usifurahie unaishi, maana tunanena katika mwili, na maana mwanadamu yeyote hataki kurizika maisha yake ya mwilini anakaaje. Usirizike unakula, usirizike unavaa, usirizike unapewa zawadi. Angalia maisha yako ya rohoni yakoje. Ukiona leo umepewa mavazi na umeota ndoto ya watu wanakufunga kamba, usirizike. Umeota ndoto unatupwa shimoni. Kuna watu mnaota ndoto mnaenda kuvuka, mnataka kuvuka mto unashindwa kuvuka. Kuna mtu unaota ndoto, yani kuna shimo mbele yako unataka kuruka unadumbukia. Elewa kwamba kuna ngome katika ulimwengu wa roho unazuiliwa kwenda. Na unachokifanya kwenye ulimwengu wa mwili unakifurahia kinafanyikiwa. Mimi nakuhakikishia, nakupa muda si mrefu kitaanguka. Maana rohoni hauko salama. Rohoni roho yako haiko salama. Kilio changu mimi wanalia sana. Napokuwa ikiona hata nafanya nini, nikiota ndotoni siko vizuri, nasikia kulia, nafunga tena, naomba, nahakikisha atmosphere, upenyo wa mwanadamu unaanzia rohoni. Matatizo yoyote ambayo yanakupata leo yalianzia rohoni. Kushindwa kwako ambao nakuona leo kumeanzia rohoni. Magumu watu kuinukia kulianzia rohoni. Lakini kipindi uliota kuingia kwenye maombi ya kuangusha. Sikiliza vizuri. Roho ndo sababu yako, na roho hauioni, lakini roho yako inakusaidia kujijua ukoje, kuijua roho yako imesimamaje, kujijua wewe. Let me take, niongee hivi, kujijua wewe ukoje, utajijua kwenye ndoto zako unazoziota. Na kama unaota ndoto unazisahau, ina maana wewe ni hatari, ni issue nyingine. Lakini kama unapokumbuka, kagua kila ndoto unayoiota, ndio utajijua una usalama gani. Una usalama gani? Una usalama gani? Kama unafuatwa na maadui, kama wanakuwazia vibaya, ukisikia hata ndimi za watu zinaongea vibaya, utaona tu maajabu ndotoni, unaota tu watu maadui, ujue kuna namna, kuna mioyo inawaza hata vibaya juu ya maisha yako. Ingia kwenye maombi. Usiseme nimekuota, nimekuota wewe fulani unanisema vibaya, mnaanza kupigana. Ndio pale nakwambia ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Usimfuate kimwili na kuanza kugombana naye. Amen. Usimfuate kimwili na kuanza kusema naye. Lazima uingie kwenye maombi, angusha hiyo roho. Amen. Sema kuanzia leo, kila ngome inayenizuia nisiende juu, ngome ninayoijua na nisiyeijua, naiangusha leo. Ngome ya magonjwa, ngome ya tabia mbaya, ngome ya kushindwa kufanyikiwa, ngome ya umasikini, naiangusha kwa jina. Kanisa, you must learn how to pray. Katika vitu ambavyo utajisaidia kwenye maisha yako ni kumwomba Mungu akupe neema ya kuomba. If you miss the grace, ukikosa neema ya kuomba hautaenda. Naomba unielewe, hautaenda.
Paulo anakuambia ingawa tunanenda katika mwili, anajisemea, aseme ingawa mnanenda katika mwili, amfanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ingawa tunanenda, is my personality na mimi nikiwemo, ijapokuwa na mimi naenda katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili. Anaongea akijiinclude, anaelewa kwamba hata na mimi nipo katika mwili, lakini sipambanage mwilini. Lazima muombe Mungu akupe neema ya kuomba. Kuombewa ni sawa. Kuombewa ni sawa. Lakini ukitaka ushinde na upenye uende zaidi, lazima uingie kwenye nguvu ya maombi ya kujiombea mwenyewe. Nilitoa mifano bora sana Jumanne iliyopita. Nilisema hivi, sema amen. Nisikilize vizuri. Kama kuna mtu ambaye neema ya kuomba imepungua kwake, huyo ni mateka ya kesho. Kanisa, nisikilize vizuri. Kama neema ya kuomba imeondoka ndani ya mtu, atakufa, ataharibikiwa kesho. Ukiona neema ya kuomba inaweza kuondoka, huwezi kumuita Mungu wako. Uko kwenye riski mbaya sana ya maisha yako. Kuombewa ni kama hivi. Unajua, to be prayed, kuombewa ni nguvu ya miujiza ambayo inatumika. Unaona kama huyu baba nilivyomwombea. Huyu baba nimemwombea, kuna muujiza uponyaji umeanza kwake leo. Na ataupokea. Lakini remember this. Sikiliza sikwambie kitu cha ajabu. Remember this. Nimemwombea kwa nguvu ya maombi yangu apokee muujiza na atapona. Atakapoenda ile hali inaweza kafanyaje? Ikamrudia tena. Kwa sababu gani? Haijamfungua kwa nguvu ya imani ya maombi yake. Ni kwa nguvu ya imani ya maombi yangu imemfungua. Hili aendelee kubaki na ile hali na yeye aishikilie ile hali. Lazima na yeye ajifunze, apokee neema ya kuomba. Awe anaomba na yeye ya kusimama imara ili kuichochea ile nguvu iliyoingia ndani yake isipoe. Nani ana neema ya kuomba hapa? Nani sasa hivi nani anaomba usiku? Nani anaomba usiku? Naomba usiku. Naomba usiku. Sikiliza. Pray like this. Amen. Sema amen. Sema amen. Nataka nifundishe ili mtu aelewe sana. Ukiona neema ya kuomba imeondoka kwako, hautashinda. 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 Mungu ili kumsaidia mtu, Mungu anacheza vitatu sana. Mtu akiwa anaomba ili Mungu amsaidie, anacheza na vitu vingapi? Vitatu. Amen. Vitu vingapi? Kumbuka nilisema Mungu ni nani? Mungu ni roho. Na mwanadamu ni nani? Ni roho. Amen. Hivi unajua kuna matatizo mengi yaliyoko kwako wao huyajui, lakini yapo katika ulimwengu wa roho. Mungu anayajua, na shetani ambaye ni roho pia anafanyaje? Amen. Sikiza vizuri. Ukiwa kwenye maombi ya kuomba, Mungu anacheza na vitu hivi. Namba moja, Mungu anacheza na akili yako, mindset yako, akili yako, ufahamu, akili yako, akili yako. Akili yako imeaminije? Je, nilivyomwambia nadhani baba umepokea uzima leo. Je, akili yako nakubaliana na hilo? Yani do you believe that? Yani akili yako inakubaliana na hicho kitu kama kweli nimepona? Ili kuingiza uponyaji wa kukamilifu ndani ya ubaba, ni akili yake ikubaliane na kile kilichofanyika leo kama imetokea na amepona. Nimeomba kwa nguvu na kwa imani, nimeachilia uponyaji na mimi nimeona uponyaji umeanzia leo. Sasa je, akili yake inakubeba hilo ili atembee na hiyo? Kama akili yake haijabeba hiyo, ina maana ana uwezekano asipokee uponyaji na akatembea ameshapona, kila jamii amepona. Sije naongea na mtu. Mindset yako. Na ndio maana sikiliza. Na ndio maana naweza nikakuinua wewe Christina, nikakuinua na wewe mama. Simameni wa mama wawili hapa. Sikilizeni vizuri. Hawa mama nikawapima magonjwa ya ukimwi wote. Sogea tu hapa mbele. Kaeni tu hapa. Msikilize vizuri, nataka niongee kitu nikusaidie Mungu anavyofanya. Mungu anavyofanya juu ya mtu kupokea uzima na muujiza na baraka.
Hawa mama nikawapima ukimwi wote. Ni wazima, hawana ukimwi. Nikakuta katika hao mmoja na ukimwi. Katika hao mmoja, sawa, ambaye huyu mfano sitaji fulani. Nikasema kati yao mmoja na nini? Ana ukimwi na kuna mwingine mzima. Sasa nikasahau majibu. Sawa? Nikachukua majibu ya mzima. Sawa? Nikampa mwenye ukimwi. Nikachukua majibu ya ukimwi nikampa mzima. Tukienda huyu anaenda kuumwa. Unaona vizuri? Huyu anaenda kuumwa na kufa. Huyu ambaye amepokea majibu ya uzima anaenda anajijua ni mzima na hataumwa. You know why? Akili ya huyu imetengenezwa ya kwamba yeye anaumwa. Akili yake inaanza kutengeneza kuumwa. Na anaanza kuishi anaumwa kweli. Akili ya huyu mwingine anatengeneza mimi ni mzima na yeye ndo mgonjwa. Lakini akili yake imeamini mzima. Hawa wawili tutampoteza leo mzima ambaye amepewa majibu ya kwamba naumwa na akili yake kaamini. Okay. Kwa hiyo Mungu kuleta mabadiliko ya mwanadamu yoyote anaanza kucheza na akili yake, mindset yake ikoje. Na ndio maana maombi ya mtu kujiombea mwenyewe, maombi ya mtu kuomba, neema ya mtu kuomba ni maombi ambayo unaomba unakuwa unaweka akili yako ya kuamini kwamba nitafanyikiwa tu. Unaomba naomba, Mungu anacheza na akili yako. Ina maana akili yako unavyoomba unabeba imani katika akili. Na ukipokea akili yako inaanza kutengeneza, nilivyoomba leo kuna kitu kinafanyika. Mungu anaanza kucheza na akili. Mimi nitakuombea hapo utapokea uzima. Nikakwambia nenda umepona, una uzima. Je, akili yako inaamini hivyo? Uzima kwa mbona nisikia bado naumwa? Maana bado siko sawa. Akili yako Mungu akili, yani, kwa sababu akili yako yaamini hivyo, uzima hujapatikana kwako. Sema amen. Akili ikianza kubadilika kuona ushindi ni ushindi. Hiyo ni namba moja Mungu anatumia katika maombi. Namba mbili, Mungu anatumia mawazo yako. Mawazo yako unapokuwa unaomba, mawazo yako yawe yanawaza mambo ya kimungu, maana Mungu analeta mawazo. Usio unaomba huku unawaza pengine, unaomba huku unawaza mambo fulani, au tafaulu. Mawazo yako. Namba tatu, moyo wako umeweka nini moyoni? Moyo umeshikilia nani? Moyo umeshikilia nini? Vitu vitatu Mungu anaangalia ila kufungue. Kwa hiyo ukiwa unaanza, akili yako imeshaanza kuamini kuolewa, akili yako inaamini kuinuka, akili yako inaamini kufanyikiwa, utawaza kufanyikiwa. Akili ikiamini kuolewa, utawaza kuolewa. Akili ikiamini kuoa, utawaza namna ya kuoa. Na moyoni mwako utabeba kitu kinachoitwa ndoa. Usikilize vizuri. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi ya kuomba ni rahisi Mungu ashuke afanye muujiza, maana akili yako na mawazo yako na moyo wako viko connected kwake. Na hapo papo Mungu anakuletea mawazo, anaanza kukuletea imani ya kuamini. Na ndio maana watu wakiomba wengine wanaanza kujitabiria wenyewe, naona kufanyikiwa, naona kushinda, naona kuinuka, naona kupiga hatua, naona kwenda nchi za nje, mimi sitakufa, naona kuwa mtu mkubwa. Unaanza kujiona kuwa mtu mkubwa ijapokuwa kwa mazingira magumu, maana akili yako na mawazo yako na moyo wako unaanza kuamini. Amen. Sasa kwa sababu wewe leo mimi nikiwa nakuombea akili yangu natia kwa Mungu, naona Mungu ananiletea huyu mtu ni mkubwa, huyu mtu ana kitu kikubwa. Naanza kusema nakuona wewe ni tajiri mkubwa, wewe nakuona ni mtu utafanyikiwa sana, nakuona utainuka, nakuona hakika wewe ni mtu mkubwa. Nashtuka nakuona wewe ni mama mtu mkubwa sana. Utasema kweli, ndio utaongea kweli mimi ni mkubwa. Kwa sababu gani? Ulivyo mazingira yako umepanga, uko mahali pabaya. Ina maana mimi Mungu ameniletea yale ambayo ya kwako naanza kuyatamka. Sasa wewe ambayo kwa sababu uombi wewe unajikuta uamini kweli mimi naomba omba hivi, kweli mimi mtu mkubwa. Unashindwa kupewa the mind of God, akili ya Mungu, kwa sababu you don't pray. Kwa sababu waombi. Mtu yeyote ambaye si muombaji apate ya Mungu, anga ya mbingu ya juu. Mungu ana Biblia imeandika, hebu nifungulie Yeremia haraka haraka. Fungulie Yeremia niombe. Nataka mtu tubadilishe upeo. Kila mmoja anza kujua kuomba.
Mmoja anza kuomba. Hebu fungua Yeremia haraka haraka. Yeremia anatuambiaje? Ile sura ya 29. Naona mstari wa 11. Inatuambiaje? Nani hamjafika? Yeremia 29 mstari wa 11. Soma. Kwa maana ninayajua,
Nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Sikiliza neno la baraka, sikiliza, simama tu hapa. Maana ninajua mawazo ninayowazieni nyinyi, si mawazo mabaya. Ina maana hivi, upo kwenye hali ngumu, hauna chochote, wewe ni maskini, unajihisi mimi ni waombaomba, lakini mawazo ya Mungu anajua mawazo yako, anakuwazia wewe ni mtu, wewe una mafanikio. Sasa ukiwa kwenye maombi ya kuomba sasa, yale mawazo ambayo Mungu anayekuwazia, yale mawazo ndio Mungu anakuletea sasa. Anakuletea, anataka kukuonesha kwamba anakuwazia wewe ni tajiri, uko hivi, wewe ni mtu wa namna hii. Ukiwa unaomba, unaomba, una deeply, unaomba sana, unataka kusikia kabisa amani ya moyo kwamba mimi sio maskini bwana. Mimi sio mtu wa kawaida. Yale mawazo ya Mungu anayekuwazia anaanza kukuletea mawazo. Hii tunaita wazo la mbinguni, mawazo ya kimbinguni anakuletea wewe. Mimi ninavyokuona wewe ni tajiri kesho, wewe ni mtu wa kufanyikiwa, wewe sio mgonjwa, wewe ni wa namna hii, wewe ni wa kwenda. Hapo hapo inawezekana usitabiriwe na mtu mwingine, wewe mwenyewe ukaanza kujitabiria, ukawa nabii wa maisha yako mwenyewe. Sasa kwa sababu neema ya kuomba ipo, mimi ambaye nasimama kuomba, nikiwa na kuombea, Mungu ananiletea mawazo yako. Unaelewa? Naomba kuchini si Mungu sema anamletea huyu na huyu, namwazia kuwa tajiri huyo unayemwombea. Huyu naona kuinuka kwako, naona kufanyikiwa. Naanza kupewa mawazo ya Mungu ya kwako, ananipa mimi ambaye naomba juu yako. Hivi unanielewa? Baadaye nikikwambia sasa wewe ni tajiri mkubwa. Wapi? Jamani, pokea neema ya kuomba ili uone Mungu anachokuwazia. Funguka, ingia kwenye maombi. Sasa ukiingia kwenye kuanza kuomba ndio utakuwa utaishi na maisha, yani utakuwa jasiri kiasi kwamba watu wanakushangaa. Utaishi maisha ya matumaini mpaka watu wanakushangaa mtu vipi. Utaishi maisha ya amani mpaka wanajiuliza mtu vipi. Maana wazo la kimbingu ndio linakuja kwako na kuwazia mawazo mema ya amani ya kukupa matumaini siku ya baadaye. Sikuwazi vibaya, sikuwazi kufa, sikuwazi kuhangaika, sikuwazi kuwa masikini, na kuwazia uko tajiri bilionea. Mimi nakuwazia mema. Pokea neema ya kuomba. Ukiwa muombaji utapokea wazo la kimungu. Utaanza kuona Mungu anakuwazia vizuri na yale mawazo yake anakuletea ukitoka kwenye maombi. That's why ukiwa kwenye maombi unapoomba, usiache kuomba kwa sababu umechoka. Acha kuomba mpaka pale unaposikia amani ya Kristo inakuwa ndani yako. Ile amani ya Kristo, Mungu anakuambia mwanangu, usiogope. Hata kama huna hela unajisikia unapata furaha. Hata kama unaumwa unatoka unacheka, unajisikia amani. Ile amani ni mawazo mema ambayo Mungu anakuonesha you never die. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema tena sitakufa kwa jina la Yesu. Sema mimi sio masikini kwa jina la Yesu. Mimi si mgonjwa kwa jina la Yesu. Mimi sio kuombaomba kwa jina la Yesu. Sema mimi sio masikini, sitokufa, sitohangaika, sitoishia njiani, sitoharibikiwa kwa jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Unapata hiyo amani? Unasikia kabisa hiyo? Sasa ukianza kusikia hivyo ndio unaingia kwenye maombi ya kuvunja ngome na ikuzuia. Kama uchawi ni uganga ndio umesimama ngomeni kukuzuia, vunja hiyo, mbeo niachie niende. Na vunja ngome ya masikini, na vunja ngome ya magonjwa, na vunja ngome ya mapepo, vunja kwa jina la Yesu. Naomba neema ya kuomba uipokee. Pokea neema ya kuomba wewe mwenyewe. You can change your life. No one can change your life, is depend on you. Ni wewe. You, wewe tu. Tembelea direction ya Mungu. Tembelea wazo la mbinguni. Unapokuwa unaomba Mungu anakupa mawazo. Anakuambia, anakupa wazo, anakuletea wazo. Ukianza biashara ya dagaa utafanyikiwa. Anakupa tu wazo, ukianza biashara ya kuku utaenda mbele. Anakupa tu wazo, unasikia ni wazo na kukereketa, ni mawazo ya kimbingu. Mungu anakupa wazo la mbinguni, ukifanya hayo utaenda. Sasa kama uombi, yani kila unapoanza kuchekecha mawazo, Yanakuja tu ya kuzimu, yanakuja kwenda kuiba, yanakuja mambo yasiyofaa. You don't pray. Sema nakataa roho ya kutokuomba. Sema nakataa roho ya kutokuomba. Sema ewe shetani, ewe shetani ulioniingiza kwenye ngome ya kutokuomba. Sema ewe shetani ulioniingiza kwenye ngome ya kutokuomba, na kuamrisha jioni ya leo, ninaivunja hiyo ngome yako, niachie leo kwa jina la Yesu. Sikilize, yani hapa hatutakuwa kama tulivyo mwaka. Sema kwa jina la Yesu, ewe shetani unajiletea udhaifu wa kushindwa kuomba, wa kushindwa kuomba, ninakuamuru kuanzia leo kwa mamlaka jina la Yesu, achia moyo wangu. If you want to pray, pray yourself. Omba mwenyewe. Ukitaka kubadilisha maisha yako na watu wakushangae, omba neema ya kuomba. Haijalishi umezingirwa na watu wangapi, Waajemi na madiwani na wenyekiti na wote waliinuka juu ya Daniel, lakini Daniel alikuwa na neema ya maombi, the grace of prayer. Watu wameinuka, akasema sitaomba tena usiku peke yake, nitaomba kwa siku mara ngapi? Mara tatu. The grace ya neema maombi iliyokuwa ndani ya Daniel, Mungu alikuwa anampa tumaini, anampa tu amani. Hatimaye ya siku final alikuwa ni mshindi. Ukiwa mwombaji usiogope mtu kukushinda. Ukiwa mwombaji lazima wazo la mbinguni litakuwa. Akili yako wewe haitembelea akili ya kibinadamu, unatembelea akili ya mbinguni. Sema kuanzia leo nakataa kuwa dhaifu kuomba. Sema kuanzia leo Roho Mtakatifu nipe neema ya kuomba. Sema Roho Mtakatifu nipe neema ya kuomba. Sema tena Roho Mtakatifu naomba neema ya kuomba. Sema Roho Mtakatifu. Na dakika 5 ya wewe kuomba. Kitu ambacho shetani wanakifanya kwa mwanadamu, anamdisconnect na anga ya rohoni. Shetani wanafanya vitu vikuu vitatu kumwangamiza mtu ambaye Mungu anamkusudia kufika mbali. Namba moja, anamuondolea kiu ya maombi. Maana kuondolea kiu ya maombi na maana katika ulimwengu wa roho ile atmosphere ya anga ya network ya roho unakuwa upo tena, anakudisconnect. Anajua hautakuwa na msaada. Mfano, niongee mfano. Mtu yeyote yuko polini ameipata shida, alafu simu yake haina network. Unapopiga na kuambia no network, ina maana hautasaidika. Kwa shetani ila kukamata kukaange vizuri, anakuondolea network, mawasiliano kati yako na Mungu wako, ile kiu ya kuomba anaitoa. Akitoa kiu ya maombi, anajua huyu namuweza, nitampiga, hana pa kuomba msaada, maana hawezi kuomba tena. Nitamtesa, hana pa kulalamika, hawezi kuomba tena. Nitafunga uchumi wake, nitamweka ngomeni, nitamfunga maisha yake, nitafunga hatua zake. Nani atamuomba mpe msaada, maana hawezi kuomba tena. That is the trick of the devil, the first one. If you miss, you don't know how to pray. Ukishindwa kuomba ile kiu ya maombi na katika, hauwezi kaomba usiku, hauwezi kaomba asubuhi, hauwezi kaomba mchana. Wewe unaishi tu, unalala, unakula, unafurahia. Elewa kwamba devil anafurahia. Usiombe. Ukiona kuomba kuna shuka chini, elewa kwamba upo mbioni kwenda kukamatwa. Mkristo yoyote ili alitambue na alielewe. Katika vitu ambavyo tunatakiwa kumwomba Mungu sana, let God give you the grace of prayer. Akupe neema ya kuomba. Shetani anajua nikimkamata kwenye kuomba nitamfunga mahali popote, hataomba msaada mahali popote. Hataomba msaada wapi? Maana hawezi kuomba tena. Hawezi kuomba tena. That is a trick ya shetani. Namba 2, shetani anachokifanya, anakudisconnect na wale watu wa kiroho ambao wanaweza kukusaidia kuomba, wanaweza kukusaidia kukuinua tena, anakuondolea na kuwekea uadui na wale watu, anakuingizia watu wa mataifa. That is devil is. Kama ulikuwa na marafiki wachungaji, anawatoa. Kama ulikuwa na marafiki watu wa Kristo ambao mnaomba pamoja, mnatiana moyo, anakuwekea uadui na wale watu, anakudisconnect ili usiweze kusimama.
Alafu mwisho namba 3, anakuondolea moyo wa uvumilivu. Unakuwa sio mvumilivu tena. Hauwezi kuvumilia maisha yako tena, hauwezi kuvumilia hali ya unayopitia, hauwezi kuvumilia mazingira yanayokupata, hauwezi kuvumilia hata mtu akikusema vibaya, hauwezi kuvumilia kusikia maneno mabaya, hauwezi kuvumilia chochote kile. Chochote unachokisikia lazima ulipuke. Chochote unachokipata unalipuka. Anakuondolea moyo wa uvumilivu. No pastor again, no pastor, hauwezi kuvumilia tena. That's the devil is doing. Tukitaka tubadilishe hatima yetu, tubadilishe kanisa, tuinuke sana. Neema ya kuomba hiyo kwetu. Mimi nakuombea, sikia nikwambie, if ukiwa unajiombea mwenyewe na ukawa na uwezo wa kuomba sana, unapokuja hapa kanisani, mimi nikianza kuomba na wewe naomba, tunaunganisha nguvu ya ajabu pamoja. Inakuwa ni mlipuko wa moto, na miujiza wa madhabahu ikienda kwako utaipokea na utaenda nayo, utatembea nayo miaka yote, miezi yote, maana unaitunza. Hakuna moto unayewashwa bila kuwa wa kuichochea moto. Lazima awepo mchochozi wa moto. Ni nani atakayeweka kuni moto unawaka afu anaiacha? Lazima awe anaweka vizuri moto wake uendelee kuwaka. Kwa hiyo tunapokuachilia nguvu ya Mungu ndani yako, nyumbani kwako nenda uombe. Nenda uombe ile moto isife, iendelee kuleta matokeo. Nenda uombe siku ya ibada tena unakuja tunaachilia moto nyingine. Ukifika nyumbani kwako nenda uombe, unakuwa moto, kaa la moto. Kaa la moto. Chai yoyote yenye moto inzi hawaingiagi ndani. Maji yenye moto inzi hawataingia. Ukipoa ndo inzi wanaingia. Ndio maana bakteria, magonjwa ni mengi. Ema toke tusambaria. Sema kwanza leo naamka. Sema naamka. Ewe shetani ulinifunga, uliniweka ngomeni, kwenye ngome ya kutokuomba, na kuangusha leo, na kukataa leo. Sema na kukataa shetani. Sema na kukataa shetani na kazi zako zote. Sema ewe shetani, ninakukataa na kazi zako zote. Sema ewe shetani, nakukataa na ila yako yote. Sema ewe shetani, nakukataa na mbinu zako zote. Mimi kuna mahali sijafika bado, kuna vitu sijavifanya bado, kuna watu sijaonana nao bado. Ewe shetani, nakukataa na ila zako zote. Achia baraka zangu, achia hatua yangu, achia hatua yangu, achia neema yangu, achia hatima yangu, achia. Simama mkatae shetani, simama, sema nakukataa, uniachie leo. Rekesha papa. Sema ewe shetani, najitoa mwenyewe kwenye ngome, najitoa kwenye mateka, najitoa. Rakashantoroboshapa ene mama mashapa ene raboshapa. Mwambie shetani kana kama namuona, kama namuona shetani, kama namuona, mwambie ewe shetani, nakusemesha leo, unajiletea udhaifu sana, udhaifu sana, udhaifu. Nashindwa hata kuomba, nashindwa kumtumikia Mungu, nashindwa kuhubiri, nashindwa kushuhudia, nashindwa kuimba na kuamurisha shetani, najua mila yako, nimejua ila yako, nimejua ila yako, nimejua ila yako. Leo nakuamuru niachie leo, na kushinda, na kushinda. Omba, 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 omba. Enereboshetere baba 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 baba. Andara baba baba, omba. Tawanyika, omba, tawanyika, omba, tawanyika, omba, tawanyika, omba. Sema shetani, nimekujua wewe, nimejua mbinu yako, nimejua ila yako, nimejua na kupiga leo mahali popote ambapo unajificha, unafanya ila kunihangaisha mimi, na kupiga. Toeka, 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 niachie, toeka, niachie, toeka, niachie, toeka, niachie, toeka, niachie. Waka moto, waka moto, achia moyo wangu, achia hatua zangu, achia, achia kiu yangu ya kuomba, niachie fire, fire, toeka, niachie, omba. Rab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 a. Enderere shatura babababa. Ina mama rabo shatata. Ekesha bababababa. Nimejua moyo wako shetani, nimejua ila yako. Haukosi ila wewe shetani, wewe haukosi kudanganya. Wewe baba wa uongo, I know you are the liar. Wewe shetani, wewe ni muongo, wewe ni baba wa uongo. Na kupiga leo fire, toka. Achia, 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 achia. Niachie, niachie, niachie. Achia hatua zangu, achia moyo wangu, achia neema yangu ya kuomba, achia, achia bidii yangu, achia, niachie leo. Rina masha baba. Achia, omba, piga huyo adui wewe. Piga kama unamuona, piga kama unamuona, Piga kama unamuona, piga huyo shetani, piga, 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 piga. Eneraboshata baba baba, piga, piga. Mwambie shetani kujua Mungu wangu, baba yangu ananiwazia mema, ananiwazia mafanikio, ananiwazia kuinuka, ananiwazia kutokuwa masikini. Wewe shetani, mawazo yako mabaya unailetea usiku na mchana, ninaipomoa leo, ninaiangusha leo, naripua leo, fire weka eneraboshapa. Ule uvivu wa kiroho unaniweka, ule uvivu wa kiroho unaiwekea. Nakataa kuwa dhaifu, nakataa kuwa mnyonge. Mimi ni jeshi la Bwana, haijalishi nanenda katika mwili. Nimejua mimi sifanyi vita kwa jinsi ya mwili, siangalie mwili. Najua kuna silaha za rohoni na kukuangusha, nami nimezivaa hizo silaha na kuangusha shetani. Achia afya yangu wewe, achia ndoa yangu, achia tumbo langu, achia tuma yangu, achia maisha yangu na kulipua leo. Waka moto, waka moto, piga ushetani. Ramasha baba, umejigeuza kwa njia ya wanawake, umejigeuza kuja kama wanawake, kwa njia ya bundi, kwa njia ya paka, kwa njia ya mbwa, kwa njia ya machoka, kwa njia ya vidudu, la kulipua, la kuteketeza. Fire, fire, fire. Rakosha baba, ene rabosha pa, niachie niende, la kubomoa bomoa. Nazama katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Nazama rohoni, nazama rohoni, natembea katika mamlaka ya kiroho, nikiangusha ngome, naangusha ngome zote, ngome za rohoni ambazo zinanizuia nisiende kwenye mataifa makubwa. Naangusha ngome ya magonjwa, ngome yote mbaya naangusha, naripua, angusha, angusha, angusha. Omba, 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 omba. Ene rabosha, pray, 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 pray. Satoko rababa mama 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 ende keta rababa raboshata ende rababa raboshata mama mama yeta inda rababa raboshata baba baba ekende rabosha baba baba baba. Natoka kwenye ngome hizo, ina mama rabosha baba, natoka kwenye ngome hiyo, ina mama rabosha baba, natoka kwenye ngome hiyo. Imeandikwa neno la Mungu ni kama nyundo ivunjaye mawe vipande vipande. Naangusha ngome ya magonjwa, rika baba baba baba, naangusha ile ngome ya masikini, ile ngome ya namna yote inanifunga na ya boma boma, naangusha raka baba baba baba. Tuma moto, angusha ngome hiyo, angusha ngome zote, ramamasha baba, ngome katika ulimwengu wa roho, kila vizuizi zinazozuia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naripua la, naripua la, ripua, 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 ripua. Lazima twende, lazima twende. Ifuatie hatima yako, fuatia hatima yako, fuatia hatima yako. Wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa, wewe sio mtu mdogo. Fuatia hatima yako, ripua, rabababababababa, ripua ya adui. Achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia hatua yangu, achia utajiri wangu, achia nyota yangu, achia, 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 achia. Na kulipua shetani, na kuangusha, na kupyeka fyeka, na kubomoa bomoa. Ramamaraboshaba, nazama katika ulimwengu wa roho, nazama, naenda, naenda, nasonga mbele, naenda, naenda katika ulimwengu wa roho, na kukukusanya wewe na malaika zako, wewe na mawakala wako, wewe na maajenti wako, wewe na wachawi na waganga na washirikina, mnanizuia, mnaniletea upinzani, nishinde kufocus na mambo ya Mungu na kuangusha leo. Fire, piga na kulipua, yayuka, teketea, waka moto, waka moto, waka moto, pigwa. Rene rabababa baba baba baba, rene rabababa baba, angusha, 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 angusha hiyo ngome, angusha hiyo ngome inayezuia. Wewe sio mtu mdogo. Yandaraboshapa, enye mashetani mapepo, na wakusanya katika ombo moja, na wawasha moto, na walipua moto, na walipua moto, na walipua moto. Fire, fire, ripua, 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 rama mama mama shaba, ripua, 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 omba, omba, ripua, ripua, ripua. Ai rakashata baba baba, hizo romba zinashika hatima yako, hizo romba zinafanya vita na wewe, hizo romba zinashindana na wewe. Wewe si mtu mdogo, ingia rohoni, na vaa katika ulimwengu wa roho, na kitawala katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Na washa moto, na washa moto, natembea katika ulimwengu wa roho, naenda kila laana zote za ukoo, kila mila yote, kila vifungo vyote, magonjwa namna yote, nayaangusha, naangusha, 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 naangusha. Una nini wewe Babeli? Wewe mlima mkuu, na kuangusha leo. Yayuka, yayuka, yayuka.
Na kuboma bomoa, na boma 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 bomoa, na bomoa na bomoa, na ripua. Fire! Usikubali kushindwa. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Magonjwa yasikupe udhaifu. Ondoa mawazo ya kushindwa. Ondoa mawazo ya kufa. Ondoa mawazo ya kukata tamaa. Bado hujapenya. Vunja, angusha ngome ya magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa namna yote, angusha. Rabababababababa. Endekesha tabababa. Ripua, ripua, ripua. Andarabosha baba. Angusha, angusha. Inamasha baba. Navuja, naripua, nayayusha moto. Fire, fire. Ita moto, ita moto, ita moto. Ita moto ilipue ngome hiyo. Ita moto ngome hiyo. Inamasha baba. Hatua mpya ianze. Uweza mpya, nguvu mpya, neema mpya, uweza mpya. Ramashata. Endesha pa. Waliyekudharau, waliyekuona levu ya chini, leo unaenda kuwapita. Naona neema kwenda juu, neema kwenda juu, neema kufanyikiwa, neema kuwa mtu mwingine, neema kufanya makubwa kwa damu ya mwana kondoo. Ina mashata raboshete ora tatata. Yes Lord. Aisha torita mama. Rikaraboshitirindarabababababa. Shatoko shatata itaraburita ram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 a. Navunja zile pingu, zile pingu za rohoni, zile pingu zilizokamatwa, nazivunja, naangusha, naangusha, na kutoa matekani, na kutoa binti, ewe binti Sayuni, ewe kaka, ewe baba, ewe kijana, na kutoa matekani, na kutoa ngomeni, na kuingiza mahali pako, na kutoa rama ya tatata raboshete. Yes Lord. Yandoko shata baba baba. Ile hofu ya mauti naiondoa, ile hofu ya magonjwa ina masha baba baba, ule udhaifu wa namna yote na uyayusha, na uyayusha, uvimbe uliyejificha, uvimbe uliyekaa tumboni, uvimbe uliyekaa mgongoni, na yayusha kila mikosi na balaa, laana yote, fire! Hey! Shetekata. Porababarabashata. Mama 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 raboshetete. Shandoroboyetete. Weketa raboshata. Rama mashata. Rita poshatama. Retetetete. Shakatapa. Rama shata. Reteke shapa. Rina mama shapa. Roto shapa baba. Kata kamba mwenyewe, kata. Roho Mungu aliposhuka ndani ya Samsoni, alikata kamba zote. Samsoni alifungwa kamba mpya, alifungwa kamba mikononi na miguuni, wakajiinua wakasema tumemuweza. Lakini Roho Mungu aliposhuka ndani ya Samsoni alikata kamba. Ile nguvu ishuke ndani yako, kata kamba yote, toka kwenye mateka yote, vunja vunja falme, angusha ngome, ripua fire. Shetekasha pokoshata ramamashata shetetetete rita papa papa ramamashata retekaraba sandorobo shatapa rita papa papa rama mama raboshete rina mama raboshe papa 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 mama mama rama mama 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 rama mama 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 shate rama mama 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 shata rama mama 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 rama mama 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 rete kerere shata baba baba rama shatata rapa papa papa reneke shapapa hautakufa inarabosha hautakufa rama ya tata rete kete tete nguvu mpya. I give you another grace. Naachilia upako mpya, naachilia mafuta mapya, pokea mafuta indakasha baba, mafuta kwenda juu, naachilia mafuta ndani yako, mafuta ya utumishi, mafuta ya utajiri, mafuta ya kuinuka, mafuta ya unabii, mafuta ya utume, naachilia mafuta rapakashantoroboshata endekesha baba, mafuta kuolewa, mafuta ya ndoa, rama mama mama, mafuta ya uimbaji, naachilia mafuta, naachilia mafuta, nguvu ya madhabahu. Naona roho anashuka, naona roho anashuka, anaachilia mafuta, naona roho anashuka, anaachilia mafuta, anaachilia mafuta, mafuta ya kwenda mama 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 mama, etererererere ererererere andarabababa ekarabashata andaraboshata inamashapa andaraboshapa. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana inafunika anga la Mungu, inafunika uvuli wa Bwana, unafunika madhabahu, unafunika kila moja, unafunika anga la hapa, unafunika anga la hapa. Ekeshatata andaraboshapa. Walio wagonjwa natangaza afya, walio dhaifu natangaza uhodari wa moyo.
Choka, naweka ujasiri ndani yao tena. Nainua moyo, nainua moyo, naamsha mioyo, naamsha mioyo, naamsha mioyo, naamsha moyo, naamsha moyo, naamsha moyo, naamsha moyo, moyo wa baba, moyo wa mama, naamsha moyo. Rinda kashatata, raboshata, rinderekeshata, randa rabababa, mama mama, raboshapa, anasa nakupeleka ngazi nyingine. Mungu anakupeleka nguvu nyingine, ngazi nyingine, hatua nyingine. Rekeshataraba enderabosha baba, pokea mafuta kubadilisha familia, kubadilisha nyumba yako, kubadilisha ukoo wenu, kuleta mabadiliko ndani ya jamii. Unakifanya kitainuka. Mafuta kubadilisha watoto wako, mafuta kubadilisha ndugu zako. Hautabaki hivyo hivyo. Nafungua mikono yako, nafungua miguu yako, nafungua maisha yako, naachilia mafuta. Rama shatata keshapa rama yatata renda raboshapa ina mashatata rapa papa rete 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 ina mashatata raba shababa. Uweza, uwezesho, uwezesho wa Bwana, uwezesho wa Roho, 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 uwezesho wa Roho. Utaomba kama Danieli, utaomba kama Elia, utaomba kama Elia. Inarabosha baba, naona kubadilisha anga, naona ushindi ndani yako, naona uwezo ndani yako, naona mamlaka. Hautaisha maisha ya kuombaomba tena, wale maisha ya kuombaomba hayatakuwa ndani yako tena, wale maisha ya chini hayamo ndani yako tena. Maisha ya kuombaomba utabadilisha ukoo. Yandarabosha pa nguvu ya kukausha magonjwa namna yote, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, na yayusha lao. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana raboshata, ndio Bwana ri, ndio Bwana ramaye, ndio Bwana rishakarabayande, ndio Bwana, ndio Bwana rabaye, ndio Bwana ramashana rabayenderere shatu, ndio Bwana, ndio Bwana ritarabosha na mama, ndio Bwana yeterama, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Baba, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana yanuri, ndio Bwana shako, yes Lord, ndio Bwana yanderere shakori na mama Jehova, ndio Bwana, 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 nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana. Rekesheterererererere. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Rete karawa. Nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, rinarabosha merabaina. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes Lord, yes Lord. Ndio Yesu, ndio Bwana wangu Jehova, Jehova Shama, ndio Bwana rabosha meraboi. Kila mmoja ashike sadaka yake ailete kwenye madhabahu hapa. Kuna nguvu ya Mungu ipo hapa. Shika ile sadaka yako ambayo si ya kawaida. Njoo naye kwenye madhabahu. I feel the power of God now. Risha. Uiweke tu hapa kwenye madhabahu. Ukiwa na sadaka ya kinabii na shukrani, vyote vishike, njoo kwenye madhabahu. Ukiwa na sadaka fungu la 10, njoo. There's a power is working. Rita raboi. Kuna nguvu mpya unaenda nayo, ipo neema ya ajabu. Hautakuwa wewe yule yule waliyekujua. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, Ndiyo Yesu, nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, Jehova, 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 wewe ni Jehova. Jehova, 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 Nuru tekendiri mara. Jehova, Jehova Elishadai, Jehova Merabosha na mama hii, jina lako ni Jehova, Jehova. Jehova, Mungu mwenye ushindi, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu na mafanikio, Mungu tuinuaye yawe ritarabo shandarabo Jehova Shama, Jehova, Jehova Nisi, Jehova Lishara, Jehova Shama, Jehova Irabo shandarabo yandarabo yandarabo shata yakanditaraboita. Jehova, wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova Shakandaraboshiti Rama ya Taraboi Iti Rita Jehova, jina lako, jina lako, jina lako Yesu. Ai Farita kashandoro boshaka papa yendere boshapa borita pa mama yata rendere boshapa. Emmanuel, Emmanuel, your name is called Emmanuel. Wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jina lako linaitwa Emmanuel. Jina lako linaitwa Emmanuel. You are Emmanuel, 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 Emmanuel. Amen. Mungu awabariki. Kakae. Emmanuel, Emmanuel, your name is called Emmanuel.
Your name is God. Emmanuel, Emmanuel, yeah. Yarabo, Emmanuel. Hey, your name is God. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Raposhata, Emmanuel. Your name is God. Emmanuel. Jina lake anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Uweza wake uende na wewe leo. Nguvu yake kufunike uingiapo tokapo. Inua mikono yako. Inua mikono yako hapo ulipo. Mungu wa mbinguni leo aseme na wewe usiku wa leo. Katika usiku wako wa leo, malaika wa Bwana waje wakuatamie. Malaika wa Bwana waje wakufunike. Wairudishe ile neema yako iliyopotea. Ile nyota yako ya biashara, nyota yako ya utumishi, nyota yako ya kuomba, ile neema yako ya kuomba, ile kiu uliyokuwa nayo ya maisha yako, naomba leo irejee kwa jina la Yesu. Matumaini yaliyokufa yafufuliwe tena kwa jina la Yesu. Usiku wa leo Mungu akusemeshe, akupe nguvu ya kutoka hapa. Nenda kwa ushuhudie wengine wawili, uambie matendo makuu ya Mungu anayefanya mahali hapa. Siku ya Jumapili, wahi mapema sana kwenye ibada ya hapa. Saa 2 kamili ibada inaanza. Jumapili wahi mapema, utamwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Toka hapa hakikisha nenda umeambia watu wawili, na uwahimize watu wawili Jumapili uje nao. Mtu atakayekuja na mtu, kuna kitu ambacho Mungu atakifanya juu yako. Hakika nakuambia, toka hapa nenda ukashuhudia watu wawili. Haijalishi ameshasali hapa, haijalishi sali hapa, haijalishi, nenda tu kamwambie, ukibahatika kuja nao ama basi hata mmoja, kuna kitu kitafanyika juu ya maisha yako. Kuna uvuvio wa kipekee ambaye Mungu ameahidi kufanya juu ya kanisa, kufanya juu ya watu. Kuna nguvu ambayo itakuwa ya kawaida. Siku niwaambie, kuna wakati Yesu alifundisha watu siku 3, usiku na mchana, watu hawasikii njaa. Itafika wakati utakaa nyumbani mwa Bwana pasipo kuona ni usiku ama ni mchana, maana utukufu wa Mungu utakuwa ni mwingi kuliko. Biblia inasema utukufu ule wa mwanzo utakuwa ni mkuu kuliko ule wa mwisho. Kuna jambo Mungu atakafanye kwa namna ya ajabu. Liko wingu la kipekee ambalo litashuka mahali hapa, litakufanya ukae mahali pasipo kuhisi kuondoka mbele nyumbani mwa Bwana. Na kuombea, nenda na amani ya Bwana. Na kuombea nguvu ya Mungu iende na wewe. Salimia watatu, mwambie jitahidi sana kutii sauti ya mtumishi wa Mungu. Jumapili uje na mtu, kuna Mungu atakufanyia jambo. Ambia watatu, wakubariki. Nenda na amani ya Bwana.